Unatazama HVT Channel.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Nakumbuka kuna siku nilikaa pale na rafiki yangu mmoja anaitwa Janeti, baba alitabiria tufunge tutapata kazi nzuri. Ni kweli tulifunga siku moja na rafiki yangu, lakini zilipita kama wiki 3-4 hatukuona majibu yoyote. Baada ya hapo Jumapili ya tarehe 19 nilikuja hapa, nakumbuka baba aliniombea ile siku, nilitoa na sadaka yangu ya mbegu. Kulikuwa kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, lakini ilikuwa sio kazi nzuri sana, yani ya kuridhisha. Nakumbuka Jumanne tarehe 28 nilienda pale kazini. Nilipofika pale, yule msimamizi wa pale alinifukuza, akaniambia kwa leo hatukuhitaji hapa kazini, watu wamejaa. Nikamwambia sawa, nikarudi nyumbani. Nakumbuka ile siku simu yangu niliacha nyumbani, haikuwa na chaji. Nilivyorudi nikachaji simu, nikatulia kidogo, naona simu inaita, mtu akaniambia Jacqueline uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia unaweza ukaja hapa ofisini kwangu? Nikamwambia yes, naweza nikaja. Nilivyoenda pale nikakuta kuna mbaba mmoja anaonekana kama ni bosi fulani, lakini mimi simfahamu. Akaniambia ingia kwenye gari ya huyo baba, utaenda naye sehemu, mtaenda kuongea. Nikaenda hadi ofisini kwake. Kufika pale alikuwa ni mkurugenzi wa kiwanda kimoja hapa Morogoro. Nilipofika pale akaniambia ofisini kwangu sina mtu ambaye akae kwenye ofisi ya umeneja ya kulipa watu mishahara. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 nitakuhitaji ofisini kwangu kwa ajili ya ukae kwenye kiti cha meneja kwa ajili ya kulipa watu mishahara. Ni kweli, yani nilikuwa kama sijaamini, nikawa nahisi labda inawezekana kabla tarehe 1 kuna uwezekano akanipigia simu akabadilisha akasema usije. Yani kikweli nilikuwa sijaamini kabisa. Lakini cha kushangaza ilipofika tarehe 30 yule tena bosi ndo ananipigia simu ananiambia, mwanangu, naomba kesho usikose kuja. Nikamwambia sawa. Ni kweli tarehe 1 nimefika, nimekabidhiwa kiwanda, nipo pale ofisini kwa ajili ya kulipa watu mishahara. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Ni kweli nilikuwa na maisha magumu, baba mwenyewe alikuwa anajua. Nilikuwa ni mtu wa kumwambia kila siku, baba niombee, baba niombee. Lakini namshukuru Mungu, baba amenitabiria na nilifanya kama alivyoniambia na unabii umetimia. Kwa sasa nipo ofisini kiwandani. Kazi yangu ni tu kusimamia kiwanda na kulipa watu mishahara. Namshukuru Mungu kwa hilo.